Katika kuendesha serikali niliona tufanye kazi ya kuwataka na kuwalazimisha kila mtu awajibike pale alipo. Nimeanza kuchukua hatua, nitaendelea kuchukua hatua mpaka kila mtu awajibike. Ni kuondoa wizi, ubadhirifu, rushwa na ufisadi katika serikali. Kwa hivyo hata tufanye kazi kiasi gani, kama kuna watu wanazichukua zile fedha kwa wizi, tutafanya kazi ya bure. Kwa hivyo ili sasa tuende kwenye kufanya kazi, moja ya mazingira yanayotakiwa ni kwamba tuondoe rushwa, tuondoe wizi, tuondoe ubadhirifu, tuondoe ufisadi katika utumishi wa umma.
Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema hayo katika skuli ya sekondari Makunduchi wilaya ya Kusini mkoa wa Kusini Unguja wakati alipokutana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiwemo mabalozi, wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya tawi, wadi, jimbo pamoja na wazee wa CCM na watumishi mashuhuri. Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa madhumuni ya mkutano huo ni kwenda kutoa shukrani kwa wana CCM pamoja na wananchi wa wilaya hiyo.
Madhumuni ya mkutano huu leo ni mimi kuja kutoa shukurani zangu, na kusema ukweli tumepata ushindi kuliko niliyoutegemea. Asanteni sana.
Katika hotuba yake hiyo ameeleza kwamba jukumu lake kubwa ni kuhakikisha ahadi yake ya kuwaletea wananchi maendeleo inatekelezwa sambamba na kutekeleza yale yote yaliyoahidiwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Tunataka tutekeleze mambo yote yaliyokuwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na yako mengi. Yako ya ujenzi wa barabara, yako ya kuhakikisha huduma za maji kila mtu anapata, yapo ya afya, yapo ya elimu, yapo ya miundombinu, yapo mambo mengi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimewaambia makatibu wakuu na mawaziri wakati nawaapisha kwamba pamoja na kwamba tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lakini jukumu letu ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mapema Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alizuru kaburi la marehemu Hasnu Makame, muasisi wa Afro Shirazi Party, katika kijiji cha Mzuri Makunduchi. Pia Rais Dr. Mwinyi akafika kijiji cha Kiongoni Makunduchi na kuzuru kaburi la marehemu Sheikh Idris Abdul Wakil aliyekuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi awamu ya 4 na kumwombea dua akiwa pamoja na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi. Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi alikagua jengo la Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kusini ambalo liliungua moto mnamo tarehe 13 Januari 2021 na kupata maelezo juu ya athari zilizotokea pamoja na kuelezwa azma na mikakati ya CCM ya wilaya hiyo ya kujenga jengo jipya la kisasa katika eneo hilo, na Rais Dr. Mwinyi akaahidi kuchangia milioni 20 taslim za ujenzi wa ofisi hiyo.
Mimi nitaanza kwa kuchangia shilingi milioni 20.
Nikiwa mwakilishi, nikiwa waziri, nachangia milioni 10 katika jambo hili inshallah.
Naitwa Abdisalam Isa Khatibu, nachangia shilingi milioni 1.
Kuchangia shilingi milioni 5.
Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.